Niacha tu nimefungua hapa na bonge smile, achana na smile, nilikuwa nacheka huku, maana mbali na historia za shule kuna zingine hatujazisema. Yaani kuna vitu nilikuwa nawahadithia ndugu zangu hapa, hata ukiniona nimekaa hapa wewe ukivisikia uta Anyways, da sawa bwana, sawa. Soga pili ilikuwa tamu sana sana. I wish tuirudie tena next time. But anyways, karibu sana kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Daddy's ya EastAfricaTV. I hope uko ulipo you are staying safe jamani. Mambo sio mazuri. I hope una stay safe, lakini yote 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 ku stay safe, lakini tunamuomba sana Mungu atuvushe kwenye hii gharika ambayo hatuelewi itaisha lini. Ila Mungu ni mwaminifu, anatutunza na anatupigania.
Amen.
Tunaingia kwenye mtukati. Kabla sijakwambia leo tunaongelea nini kwenye mtukati, ikiwa leo ni Jumatatu Professional Monday, nataka nikwambie vitu vya kiprofessional professional. Ndugu yangu mwanafunzi umefunga huko nyumbani, hujui utarudi lini shule. Najua kuna wengine ambao wamepitia wameumia moyo, wengine wanachuo wanasema walikuwa wanakaribia kumaliza. Haya, tuachane na wanachuo. Wale wa shule za msingi, wale wa shule kabisa sekondari, wale madaftari bado mnachapwa na vitu kama hivyo. Hivi unajua kwamba bado unaweza kuendelea kujifunza ukiwa nyumbani. Ukiwa unaangalia TV, huwa unapendelea kuangalia nini ndugu yangu? Au wewe kila siku unataka kuangalia hit mpya iliyoingia, muziki uimbe, ucheze? Sio hivyo tu ndugu yangu, uko nyumbani lakini embu ikifika kila siku asubuhi, saa 3 kamili asubuhi, tune EastAfricaTV pale. Kama unavyoweka papa, unaangalia Dadas. Weka pale saa 3 kamili asubuhi. Kabla hujaangalia Dadas, kuna kipindi pale kinaitwa Darasa Huru kwa ajili yako wewe mwanafunzi. Kuna vipindi, masomo mengi sana yanafundishwa. Kiswahili, hisabati, sijui kuna kingine kile kinaitwa maarifa ya jamii,
Maarifa ya jamii,
Sayansi,
sayansi, English.
English.
Yaani masomo yako mengi na
Kwa mfano kama leo alikuwa anafundisha elimu ya uraia.
uraia.
Uraia. Sasa maarifa ya jamii, lakini topic ya uraia alikuwa anaongelea kuhusiana na ulinzi, kuna majeshi mangapi, kuna jeshi la magereza, kuna jeshi, yani nilikuwa nasikiliza
Hivyo ni vitu vya muhimu sana vya kujifunza.
yes, vya kujifunza.
Na muda huo umekaa.
Na sisi wengine tumeusahau,
Sijui jeshi la wananchi, sijui yani mambo mengi yani ambayo wao unayachukulia nanilio.
Na sisi sasa sio tu kwa sababu ndo the number one youth channel, basi ndo utaangalia entertainment mwanzo mwisho. Sasa unaona kwamba ni namna gani tunakuthamini na tunakupenda, tumekuletea vitu vya msingi kama hivi. Kwa hiyo unapokaa pale saa 3 kamili asubuhi, unakaa na daftari lako unaandika. Pia huwa wanaachaga na homeworks ili mtu akafanye huko, baadaye unakuja kujiangalia. Okay, hamna ndikutia tiki pale na peni nyekundu, lakini utaona majibu.
Lakini na pia maswali, kuna watu wanatuma maswali, anaweza kutuma maswali mengi, mengi tu. Leo nilikuwa naona mwalimu alikuwa anajibu maswali, mtu alikuwa anauliza vita ya kwanza ya dunia ilikuwa lini, ya pili ilikuwa lini. Yaani so unatuma maswali mengi tu ambayo afu anakuja anayajibu.
Unaona sasa vitu kama hivyo. Sasa kama mtu mwingine anasema bwana mimi TV sio sana, muda mwingine natoka, si una simu. Sasa pia unaweza kuangalia hicho kipindi. Kama unavyotizama Dadas, unaweza kuangalia Darasa Huru kiganjani mwako kupitia Facebook. Nenda Facebook EastAfricaTV pale, like, huo unaangalia live kabisa. Lakini pia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV utakuwa unaangalia live sana. Haya, basi sawa, mimi nimemaliza. Mwalimu Najma. Tunaingia kwenye mtukati. Leo kwenye mtukati tunazungumzia ujenzi. Ujenzi ubora ni upi? Tunazungumzia hapa ujenzi wa kujenga, yani majengo, nyumba, shule, ofisi, majengo kiujumla. Ujenzi bora ni upi? Unajua maana ya ujenzi kwanza. Unajua ujenzi unahusika nini, unahusisha nini, unatakiwa ufanye nini. Vitu vyote unaweza kuchukulia poa, lakini ni vitu vya msingi sana vya kuvijua. Tuko na Ernest Laizer, tunazungumza naye kupitia simu, right?
Yeah, yeye ni architect.
Kwa Kiswahili mbunifu wa majengo.
Zamu ataniambia. Aha,
Yaani huyu ndio maana Kiingereza kilikuwa kingi tamasi.
mbunifu wa majengo anaitwa Ernest Laizer. Tunaongea naye kuhusiana na ujenzi bora ni nini. Nampigie simu kwa kupitia njia ya simu.
Yeah.
Video leo imegoma kidogo. Kwa hiyo tutaongea naye kupitia simu.
Halo,
Ernest, habari za leo? Karibu sana kwenye kipindi cha Dadas.
nashukuru sana.
Okay, Ernest, unaongea na Boke, niko na Najma pamoja na Mae na tunataka kuongea kuhusiana na ujenzi bora ni nini.
Ujenzi bora. Ndugu mtangazaji, kabla hujaendelea sana, vizuri nielezee nyumba bora ni ipi.
Ndiyo. Sawa, Ernest.
Nyumba bora sio ukubwa wala sio ghorofa wala sio uzio uliozunguka nyumba, bali ni nyumba ambayo ina uhakika wa umiliki, security of tenure, inakuwa na upatikanaji wa huduma muhimu, inakuwa na gharama nafuu, Ina uwezekano wa binadamu kuishi bila bugdha, inafikika kirahisi, imejengwa mahali panapofaa na inaendeleza utamaduni wa maeneo yale.
Ndiyo.
Ndio hasa nyumba ambayo tutakayezungumzia ubora.
Asante sana Ernest, tunashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Basi twende moja kwa moja.
Ndiyo.
Mtu akitaka kuanza kujenga ni vitu gani vya msingi ambavyo anatakiwa kufikiria? Mimi Boke hapa nimepata kiela changu, nataka nimenunua labda na kiwanja changu, nataka nianze ujenzi sasa. Ni vitu gani vya msingi ambavyo natakiwa nifahamu?
Asante sana dada Boke kwa swali zuri. Mtu yeyote anapotaka kufikiria kupata hisia za fikra za ujenzi, ambao kila mtu lazima atafikiria ujenzi.
Ndiyo.
Kwanza uyafahamu mahitaji yako ya nyumba. Unahitaji nyumba kiasi ya ukubwa gani? Unahitaji nyumba iwe ya aina gani? Na aina hiyo ya nyumba iendane na hali yako halisi ya wakati huo. Pili, uangalie uwezekano, uwezo wa kujenga hiyo nyumba. Aina uwezo, yani mfuko wako, kimo cha mfuko ndio kitaonyesha nyumba yako itakuwa vipi. Lakini uwe na mahali pa kujengea hiyo nyumba. Fikiria kuwa na mahali pa kujengea, mtaa gani, mahali gani, kiwanja. Lakini pia ufahamu taratibu za ujenzi za hapa nchini Tanzania, ambao utapata maelekezo kutoka kwa wazoefu waliojenga, lakini kutoka kwa wataalamu au kutoka serikalini. Lakini pia mfahamu mjenzi atakaye kujengea. Je, ni kampuni au ni fundi au unajenga wewe na wajomba zako? Hivyo ndio vitu vya kufikiria.
Hapo okay. Hapo umesema kitu cha muhimu sana hapo kuhusiana na nani anakujengea, ushauri unaanzaje na nini. Kuna sehemu ambayo mtu anayetaka kujenga anaweza kwenda kupata ushauri kuhusu ujenzi.
Ndugu mtangazaji, unaweza ukapata ushauri wa ujenzi kutoka kwa wataalamu mmoja mmoja, ambao kuna watu wanaitwa wabunifu majengo, wengine wanaitwa wakadiriaji majenzi, wengine wanaitwa wahandisi, wengine wanaitwa makandarasi, wengine wanaitwa wapima, wengine wanaitwa mipango miji.
Yeah.
Hao ni watu mmoja mmoja. Lakini katika halmashauri zetu, katika manispaa zetu na halmashauri za miji, kuna kitengo maalum cha majengo ambapo vibali vya ujenzi vinapatikana. Ukitaka kujenga unaweza ukapata ushauri kutoka pale. Lakini pia Wizara ya Ardhi, kitengo cha maendeleo ya makazi, na wenyewe unapata maelekezo na ushauri wa mahali gani na namna gani ujenge. Lakini pia mitandaoni siku hizi kuna watu wanaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na ujenzi. Kwa hiyo ushauri unaweza ukapata huko kote nilikokuzungumzia.
Okay, kuna wengine wakijenga utasikia subiri mvua ikate ndo nijenge, mara sijui jua kali sana, sijui ukuta utapasuka hivi na hivi. Sasa hali ya hewa na mazingira
Yana nafasi gani yani?
yana nafasi gani kwenye ujenzi bora?
Boke, tuangalie nafasi ya hali ya hewa. Hali ya hewa unazungumzia mvua, unazungumzia joto kama ulivyosema, unazungumzia baridi, lakini pia unazungumzia mwanga na giza. Unapozingatia hali ya hewa itakusaidia, ukiangalia hali ya hewa itakusaidia kujua mwelekeo wa jengo lako. Jengo langu nielekeze upande mrefu uangalie kaskazini na kusini, ili jua linapotoka mashariki liende upande wa marefu ya jengo ili lisikupige jioni au asubuhi. Lakini pia wingi wa madirisha unategemea na hali ya hewa. Ukubwa wa madirisha unategemea hali ya hewa. Aina ya vifaa vya ujenzi navyo vinategemea hali ya hewa. Kuna vifaa ambavyo vina muda mfupi na vingine vina muda mrefu. Nikizungumzia masuala ya mazingira, nazungumzia unyevu wa baharini, labda muundo wa ardhi, vumbi na wadudu. Aina ya vifaa kama mabati, rangi, tofali inaendana na mazingira. Kama mazingira ya maji ya chumvi yanamomonyoka, kwa hiyo inabidi uchague material yanayoendana vizuri na hali ya hewa. Lakini pia aina ya msingi, kama ni ardhi ambayo na muundo wa ardhi, ardhi pia inakupendekeza aina gani ya msingi utakaoweza kutumia. Kama kuna eneo la wadudu, kama sehemu za tropical kuna wadudu, lazima uweke nyavu kwenye madirisha. Lakini pia uchaguzi wa kiwanja, kama ni sehemu ya mafuriko, kama ni mabondeni, kama ni milimani, ndio inakupa uchague aina gani ya ujenzi. Kwa hiyo hali ya hewa na mazingira ni muhimu sana unapofikiria kujenga.
Sasa Ernest, kama mtu ana bajeti ambayo sio kubwa kwa kweli, Ana bajeti ndogo, anawezaje kujenga nyumba bora akiwa na bajeti ndogo?
Ndio. Dada Boke, sijui ni Boke huyo au ni mwingine, lakini
Ni mimi Boke.
Yeye huyo.
katika msaafu kuna historia moja nzuri sana. Bwana Yesu siku moja alisema, ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara, weka nyumba hapo, kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo kumaliza au hana, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wakaona wakaanza kumdhihaki wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kujenga.
Ndiyo.
Sasa tafiti zinaonyesha kila mtu ana uwezo wa kujisitiri kimakazi. Wanachohitaji tu watu ni kuelekezwa na kupewa mkono wa shirika toka kwa wataalamu na serikali. Sasa kama bajeti yako ni ndogo, kwanza tambua na kutathmini na kukubali uwezo wako, usifate mkumbo.
Ndiyo.
Lakini la pili, andaa ramani. Hata kama bajeti yako ni ndogo, jitahidi kupata ramani ambayo ndio itakupa mwelekeo wa nyumba yako ielekee wapi baadaye. Lakini tatu, chagua mtindo wa kujenga kidogo kidogo. Katika kipengele kimoja wapo cha kujenga kidogo kidogo, unaweza ukawa na kiwanja kikubwa, jenga kinyumba kidogo kwenye kona au nyuma, ili nyumba ya ndoto yako ujenge polepole ukiwa hulipi kodi. Jenga pembeni hiyo kidogo kidogo. Lakini aina ya kidogo kidogo nyingine, jenga, ni vizuri ujenge msingi wote kama utaweza, alafu unanyanyua chumba kimoja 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 kadiri pesa na muda unavyokwenda. Kwa hiyo huo ndio ushauri mzuri ambao utapata nyumba bora, lakini katika bajeti yako ndogo, lakini ukiwa na lengo la kufika mahali pa makazi bora zaidi.
Ndiyo.
Okay. Ningependa kujua ni vitu gani ambavyo wengi wanakosea kwenye kujenga.
Boke, watu wanakosea vitu anuwai, vitu kadhaa. Kukosa ramani kwanza ndio mwanzo wa makosa. Unakuta mtu anajenga tu, hajui ataelekea wapi, ataenda wapi. Ndio maana siku hizi unakuta mafundi wamejenga paa mpaka wanakosa mwelekeo kule angani, wanashinda sasa wamalize vipi? Hakuna ramani, ndio mwanzo wa makosa. Pili, kushirikisha mafundi uchwara. Mafundi, kila mtu anajiita siku hizi fundi. Unashirikisha wale wanakupotosha na wewe unawaamini kwa kuwa ni mafundi. Lakini pia kutopima uwezo wako wa ujenzi. Unaangalia tu kwamba mimi nafetua nyumba tu, kumbe hujaangalia uwezo wako wa ujenzi, unakwama mahali, unakuwa hujamaliza na umeshaanza.
Ndiyo.
Lakini kukosa usimamizi. Unaweza ukawa na wataalamu wa kusaidia kukusimamia au we mwenyewe kusimamia, lakini mishemishe za mjini unashindwa hata kusimamia. Kwa hiyo unakuta umekosa, limetokea katika kukosa usimamizi. Lakini kosa lingine ni kununua vifaa hafifu kwa dhana kwamba unaokoa gharama. Unaweza kuweka vifaa hafifu, matokeo yake baadaye vitakugharimu. Lakini pia kufata mkumbo, dada yako umesoma, dada fulani umesoma wote shule na wewe unataka kufata alichokijenga yeye, kumbe hujui bahati hizi zinatofautiana.
Ndiyo.
Lakini pia kukosa taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi, zege inatakiwa ikae siku kama 7 mpaka 10 mpaka 21 ili ikomae. Lakini wewe kwa sababu ya haraka au kwa sababu ya kutojua, siku 3 umeshamwaga zege, umeshaendelea kujenga. Kwa hiyo utaratibu unakosa, ule mchanganyo wa mchanga na zege unakosa, usalama unakosa, unajikuta umejenga barabarani, kwenye njia ya barabara. Zote hizo ni makosa ambayo yanatokea. Lakini pia kuamini majenzi kupita kiasi, unaamini wajenzi unapitiliza mpaka wanakujengea vitu. Lakini kingine ni homa ya kuairisha airisha. Watu wengi tungetakiwa tuwe na majengo, lakini taanza kesho, taanza kesho kutwa, unataka usubiri pesa zijae kwenye gunia. Nafikiri mnanielewa au naongea haraka haraka?
Ndiyo, kweli tunakuelewa sana.
Kabisa, unaongea ukweli kabisa.
Nashukuru sana. Kwa hiyo hayo ndio makosa ambayo yanafanyika.
Ukiangalia nyumba za Dar es Salaam nyingi zinafanana designs. Hii inasababishwa na nini?
Ndio. Kwanza kinachosababisha ulinganifu wa aina hiyo ni kuigilizana. Kule chuo kikuu zamani tunaita kudesa. Una desa ya mwenzako. Udesaji huu au kuigilizana huku kunatokana na ngazi ya wachoraji. Wachoraji wa ramani wanaigiliziana wao kwa wao, lakini pia wananchi katika ile hatua yetu ya ukarimu wa Kitanzania siku zote huwa tunasaidiana. Kwa hiyo nakuja na kutembelea, nasema bwana, nimependa hii ramani, nakwambia usiwe na wasiwasi, ngoja nitakutolea ukatoe kopi. Kwa hiyo Wananchi wanasaidiana ramani ile ile, ramani ile ile, bila kujali kwamba ina hati miliki. Kwa hiyo wanakopi. Lakini pia la pili ni utamaduni tu wa mahali. Nyumba za pwani zote zinafanana kwa sababu watu hawajaenda sehemu nyingine waone aina za nyumba, lakini pia hali ya hewa inalazimisha kuwa hivyo. Lakini pia hata nyumba za msonge zote zinafanana kutokana na utamaduni wa mahali. Lakini kingine, kutokana na utamaduni wa mahali, muundo huja na kuondoka kama fasheni za nguo. Kulikuwa na nyumba zinaitwa za Msumbiji, ambayo paa moja linakuwa chini, lingine linakuwa juu. Basi wote tukaenda hiyo.
Ndiyo. Ndiyo. Kulikuwa na vigae pia, tukaenda wote kwenye vigae.
Zikaja vigae vile, tukaenda kwenye vigae. Zikaja vigae vya Msauzi, tukahamia huko, tukaenda huko.
Vikaja vya Msauzi.
Sasa kuna paa refu kule Shinyanga, naona linaenea sasa kote, paa linakuwa refu mara tatu ya nyumba ya ukuta. Hiyo ni utamaduni wa mahali. Lakini pia kuna nyumba zenye paa zilizojificha, ndio sasa hivi zipo mtaani, ndio sasa hivi fashion ya sasa hivi inaitwa contemporary. Watu nao wanaanza kuigiza, yani sitaki kuona paa kabisa, japo zinavujavuja sana, lakini sitaki kuona paa. Kwa hiyo ni zinaenda kama fashion.
Ndiyo.
Lakini pia mapaa ya migongo mipana nayo watu wanatoa mabati ya zamani yale ya kawaida, sasa wanaweka msauzi. Ni muundo tu, ni utamaduni wa mahali. Lakini ya mwisho ni kutojua umuhimu wa design. Watu tu wanakopi, hawajui kama wataalamu wapo, lakini madesigner wenyewe nao wamejificha. Mfano, hawa wabunifu majengo wana jina la Kiingereza ligumu sana ambao wananchi hawawezi kuita, sema architect. Architect hata watu wenyewe hawamjui ni nani, hawajui anapatikana wapi. Kwa hiyo inachangia nyumba kufanana. Lakini kabla sijamaliza hilo, hata hivyo kufanana sio tatizo kubwa kama kukosa nyumba bora.
Ndiyo.
Mitaa mingi ya nchi zilizoendelea, nyumba za makazi hufanana kimuundo au rangi au kuta au paa zinafanana. Haijawahi kuleta tatizo, mradi uwe na nyumba ya makazi mazuri ambayo nimeelezea pale mwanzoni wakati nafungua mazungumzo. Lakini pia dunia ilikofikia ni ngumu sana kuwa na kitu kipya kuliko kingine kabisa tofauti. Lazima tu kutakuwa na kuibaiba kutoka kwenye vya zamani. Kwa hiyo hivyo ndivyo vinavyosababisha hasa nyumba za Dar es Salaam na mikoa mingine kufanana fanana kimazingira.
Ndiyo. Da, Ernest, tunashukuru kwa hayo madini. Madini ni hatari.
Madini kweli kweli yani.
Asante sana.
I say. Madini hatari sana, Ernest, kwa tunakushukuru sana kwa fundisho hilo ambalo umetuambia. Kwa yule ambaye anataka kujenga aweze kujua nini cha kufanya ili aweze kuwa na nyumba bora.
Asante sana.
Okay, tulikuwa na Ernest Laizer, yeye ni architect, mbunifu
Hiyo art utasema wewe. Art whatever.
Yes, kama bado una maswali mengi zaidi unaweza ukatutumia sisi DM, tutakupeleka huko, si ndio?
Ni muhimu sana watu.
Kwa Ernest.
Alafu hili somo la muhimu jamani. Kwa hiyo watu wamejifunza, wamepokea hapo. Sisi tuna imani kwamba wewe umejifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi utakapoanza kutaka kujenga utajua kwamba kuna wabunifu wa majengo ambao lazima wakushauri nini hapa na pale. Basi sawa. Hiyo ndio ilikuwa ndo mtukati yetu.
Tuondoke tusepe jamani. Yes.
Sisi tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Dadas. Hatuna la ziada. Hii ilikuwa ni Professional Monday. Tukutane kesho. Usisahau kutune in saa 5 kamili tutakuwa live. Nilikuwa na mimi Najma Boke na Mai. Bye bye.
Mbona kwa huzuni?
Bye.